Ukinyenyekea kwa Mungu, Mungu atakurejeshea tu. Mungu wetu ni mwepesi wa kugairi mabaya na huwa anatangaza rehema katikati ya ghadhabu. Haleluya! Hapa tunaweza kwenda kuangalia watu watatu au watu wanne ambao wako mbele yangu. Nikianza kumzungumzia Daudi. Daudi alikuwa mfalme wa Israeli, lakini alifanya dhambi kubwa kwa kumuua Uria na kuchukua mke wake Bathsheba. Mungu alimtuma nabii Nathan kumwambia Daudi kwamba Mungu amemsamehe, lakini adhabu yake itakuwa kwamba mtoto wake atakufa. Daudi alilia na kumwomba Mungu na Mungu alimrejesha mtoto wake. Utaenda kusoma katika ile Samueli wa pili sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka 23. Utasoma habari yake pale. Unaona, tumemwona kabisa Daudi hapa jinsi alivyofanya dhambi kubwa, jinsi alivyomuua Uria, na alivyomuua akaenda kumuoa mke wake yule askari, na akaenda kumuoa mke wake. Mungu akakasirika, akamtuma Nathan. Alivyomtuma Nathan kumwambia kwamba atamuua kijana wake, Daudi alilia na kunyenyekea. Mungu akagaili, alimrejesha mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wake hakufa. Hiyo ni kwa Daudi. Ukija kuona kwa Petro, Petro alimkana Yesu mara tatu. Petro alimkana Yesu mara tatu, alimkataa kabisa mara tatu. Lakini Yesu alikuja akamsamehe, na alipomsamehe baadaye akawa mwanafunzi wake tena. Ukienda kwenda kusoma katika ile Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 19 utaipata hii habari yake ya Petro, jinsi alivyomkana Yesu. Hebu nenda kaangalie hata kwa yule mwanamke ambaye alikuwa na mapepo. Mwanamke alikuwa na mapepo. Huyu sasa tunakwenda katika kurejesha afya. Alikuwa na mapepo mengi, lakini Yesu akayaondoa yale mapepo na akamponya yule mwanamke na akarejeshewa afya yake. Ukienda kuisoma Marko 5 mstari wa 21 mpaka 43 utaona yote hayo tunatafuta urejesho. Ukienda kumwangalia Yusufu pia, Yusufu naye hivyo hivyo. Yusufu alikuwa hajulikani, lakini akawa mtumwa. Baadaye Yusufu mpaka akawa mtawala, alirejeshewa akawa mtawala. Hata wewe leo hapo ulipo, ni kitu gani kinachokusumbua kwenye maisha yako? Mwangalie Ayubu, aliteswa na aliuliwa na mke na watoto na vitu vyote, mali zote, vyote vilikuwa havipo, vyote viliteketea, lakini Mungu alikuja alimrejeshea, akamrudishia mara mbili yake. Wewe leo nini? Kitu gani ambacho kimepotea kwenye maisha yako? Hebu kitafakari sasa hivi, ni kitu gani ambacho unakifikiria kwamba Mungu labda atashindwa kukirudisha kwako? Watoto walikufa, atawarudisha. Mtoto anavuta bangi, ataacha kuvuta bangi. Watoto hawana akili, watakuwa na akili. Watoto watukutu hawatakuwa watukutu. Mwamini Mungu, anakubadilishia kila kitu. Ni kitu gani umefilisika kwenye biashara yako? Mungu atairudisha mara mbili yake. Mke au mume, kazi, biashara, fedha, ni kitu gani? Leo kila kitu ambacho unachokiona kimepotea katika maisha yako, mwambie Mungu nirejeshe. Mshike Yakobo. Yakobo, hebu angalia Yakobo, kuwa amekataliwa, alikuwa hatazai, lakini baadaye akabarikiwa, akabila 12. Haleluya. Mimi naona kabisa hatujaweza kufikia kwa Ayubu, hatujaweza kufikia hata kwa wale wengine wote ambao Yesu aliwatendea. Mwangalie Bartimayo, alikuwa kipofu kabisa, kipofu, lakini Mungu alimponya upofu ule na akamrejeshea macho yake.
Ni nini? Hebu tafuta kitu gani ambacho unaona labda Mungu atashindwa kukifufua kwako, atashindwa kukirejesha kwako. Atakirejesha katika jina la Yesu. Urejesho ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu. Mungu anataka kuturejeshea katika hali yetu ya awali. Mungu atakurejeshea uhusiano wako ulioibiwa. Mungu atakurejeshea afya yako inayoteswa. Mungu atakurejeshea mali zako zilizochukuliwa. Mungu atakurejeshea uhusiano wako uliopotea. Mungu atakurejeshea maisha yako yaliyopotea. Usikate tamaa kabisa. Je, kuna kitu gani katika maisha yako ambacho unahitaji urejeshewe? Jiulize ni kitu gani. Hebu jitafakari kwanza. Hapo ulipo jiulize ni kitu gani ambacho kimepotea ndani ya maisha yako ambacho kinataka kurudi. Ni kitu gani ambacho kimeibiwa ndani ya maisha yako ambacho unataka urejeshe? Ni kitu gani ambacho kimeharibiwa ndani ya maisha yako ambacho unataka wewe siku ya leo kirejeshewe? Hebu ongea na Mungu, mwambie Mungu, mimi leo nataka hiki kilo. Atakurejeshea afya, atakurejeshea mali, atakurejeshea uhusiano, atakurejeshea maisha yako. Mwamini tu Mungu, yeye atakurejeshea. Acha nikuambie kitu kimoja kabla tujaingia kwenye maombi. Utanipigia simu namba 0710 400 744. Hiyo hiyo ni WhatsApp, hiyo hiyo ni Instagram. Uingie kwenye Instagram ambao utaandika Balozi Dr. Mary Anthony Komba. Utanipata kwenye Facebook, YouTube na Instagram. Utapata mafundisho hayo, utayapata na utajifunza nayo na utaomba nayo, na nitakuwa pamoja na wewe muda wote, saa yoyote, tuko pamoja. Nipigie simu muda wowote, wala usisite kupiga. Sasa tutaingia kuomba. Utasimamia Zaburi ya 118 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Unasema kwamba haleluya, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Basi tuingie kwenye maombi moja kwa moja sasa. Nina maombi haya ambayo na nitaomba ili na wewe utafatisha huko. Ninaposema na wewe unasema, ninaposema na wewe unasema, nikisema nikiomba na wewe unaomba, ili turejeshewe vitu vyetu. Useme na siku yako katika jina la Yesu. E Bwana Mungu, ninasema na siku yangu, natangaza kuwa mimi ni mtoto wa Mungu na nina urejesho wa maisha yangu. Ninatangaza kuwa mimi ni mtoto wako na ninahitaji urejesho wa maisha yangu. Baba, nirejeshe maisha yangu, unirejeshe urejesho wa maisha yangu leo. Ninahitaji urejesho wa maisha yangu, na ninatangaza katika siku yangu, siku ya leo, katika jina la Yesu, nirejeshe leo, nirejeshe leo, katika jina la Yesu, nirejeshe e Bwana, nirejeshe e Bwana, nirejeshe e Bwana. Ninahitaji siku ya leo, siku ya leo e Bwana, urejesho juu ya maisha yangu, urejesho juu ya maisha yangu, urejesho juu ya maisha yangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nirejeshe leo, nirejeshe leo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba urejesho wa afya yangu, niondoe magonjwa na mateso yote. Sema, e Bwana, ninaomba urejesho wa afya yangu, niondoe magonjwa na mateso yangu. Kila ninapotamka narudi nyuma yangu. Sasa kuomba sasa. E Bwana Yesu, asante Baba, ninasema asante kwa maana e Bwana unaenda leo, ninaomba leo, unajua e Bwana urejesho, ninaomba urejesho, ninaomba urejesho wa afya yangu, wa afya yangu. Uniondoe magonjwa na ya mateso yote juu ya maisha yangu. Ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa hayo magonjwa juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa juu ya maisha yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa leo, ondoa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa hayo magonjwa juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ondoa leo, ondoa leo, ondoa leo kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, ninaomba urejesho wa afya yangu. E Bwana, ninaomba urejesho wa afya yangu, niondoe magonjwa na mateso yote. E Bwana Yesu, ondoa sasa magonjwa yote na mateso yote kwenye afya zangu, kwenye afya yangu, kwenye afya yangu. Uniletee urejesho wa afya yangu ya uzima kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, kwenye macho yangu, kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, kwenye kichwa changu, kwenye tumbo langu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tamka, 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 tamka ule ugonjwa ambao unauona unakuuma. Tamka leo, tamka, uondoe, uondoe huo ugonjwa, uondoe huo ugonjwa, uondoe huo ugonjwa, uondoe huo ugonjwa. Sema ondoka ugonjwa, sema leo, tamka, tamka katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nirejeshe afya, nirejeshe afya, nirejeshe uzima, nirejeshe uzima. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, nirejeshe leo, nirejeshe leo, nirejeshe leo. Tamka, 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 usiache kutamka, usichoke kutamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Natangaza kuwa mimi ni mshindi na nina ushindi katika maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninatangaza leo mimi ni mshindi katika siku yangu. Leo mimi ni mshindi kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi katika maisha yangu. Mimi ni mshindi kwenye kazi yangu. Mimi ni mshindi kwenye biashara yangu. Mimi ni mshindi kwenye mambo yangu. Mimi ni mshindi kwenye ndoa yangu. Mimi ni mshindi kwenye familia yangu. Tamka, tamka, sema mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, hakuna mwingine tena. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi kwenye maisha yangu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi in the name of Jesus. Utaenda kusoma katika ile Wakorintho 1 mstari ule sura ile ya 15 mstari wa 57. Wewe ni mshindi katika maisha yako katika jina la Yesu. Ombi la tano, unaenda kumwambia Bwana, mwambie e Bwana, ninaomba urejesho wa mali zangu, niongezee baraka zako na mafanikio. Sema, e Bwana, ninaomba urejesho wa mali zangu, niongezee baraka zako na mafanikio. Twende tukaombe. E Bwana Yesu, ninakuomba leo uniongezee baraka na mafanikio katika maisha yangu, katika maisha yangu, kwenye maisha yangu. Ninaomba urejesho wa mali zangu, wa mali zangu, wa mali zangu. Ita mali zako sasa, ita mali zako. Unazijua hizo mali zako, mali gani ambayo zilipotea, mali gani ambayo ziliibiwa, mali gani, mali gani, mali gani unajua leo, rudisha, rejesha leo. Sema, e Bwana Yesu, nirejeshe mali yangu, nirejeshe gari yangu, nirejeshe nyumba yangu, nirejeshe fedha zangu, nirejeshe nyumba zangu, nirejeshe biashara zangu, nirejeshe kampuni yangu, nirejeshe mme wangu, nirejeshe watoto wangu, nirejeshe ndoa yangu, nirejeshe, nirejeshe leo, nirejeshe leo. Tamka, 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 usinyamaze kutamka, usiache kutamka, tamka, tamka, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, kwa.